Utaisha. Ukikataa utakwenda kwenye ule mji, watakupokea, watakusaga kwa mawe. Ukikataa utafanya matukio ya ajabu, utaua ndugu zako na kushuhudia, kwa sababu umekataa ushauri wa mchungaji wako. Haleluya, haleluya! Ushauri ukaongeza kitabu kingine cha Yohana, Yohana 15 na mstari wa 3 na mstari wa 14. Maandiko mazuri sana. Yesu anajivunia, tunakwenda kumwangalia Yesu anajivunia. Haleluya! Ukiwa na Yesu umepata mshauri aliye bora na sahihi. Kuna mipango gani imekataa kwenye maisha yako? Kuna watu, hebu jichunguze, mbona huko hivyo? Mbona huko katika hali ya utabani? Mbona mipango yako hayaendi? Ni rafiki huyo naye ana ushauri mbaya. Shukuru baba yetu hapa amenibariki sana asubuhi, anasema nimemshauri sana aache pombe, akamshauri mara kwa mara, amekuwa naye bega kwa bega. Jivunie kupata mshauri mzuri wa kukuonyesha matunda mazuri ya kwamba ukiingia kwa Yesu, njoo ujisalimishe kwa Yesu, njoo umpe Yesu Roho Mtakatifu maisha yako, njoo umpe Yesu maisha yako, ndiyo atakufanya kuwa mshauri bora. Kule kwenye gongo hakuna washauri, kule kwenye gongo watu wanalewa, kule kwenye gongo watu wanajikojolea, kule kwenye gongo maisha yanakuwa mabaya, kule kwenye gongo watu wanaugua magonjwa yasiyoeleweka, kule kwenye gongo watu wanaugua maukimwi, kule kwenye gongo wanaugua kisonolea, kule kwenye gongo wana magonjwa ya kila jinsi. Ukilewa hauna akili, ukilewa haujielewi, ukilewa akili mbele yako mwanamke, huyu hapo sawa, haina shida mama, vipi hata buku mbili, hata buku mbili baba, haina shida. Wewe unajua ni mzima, unatembea naye, unakwenda naye, unafanya mambo yako ya ajabu, unalewa kule, unashangaa. Pombe haiwezi kukushauri, pombe haiwezi kushauri ujenge, pombe haiwezi kushauri ufanye maendeleo yoyote, ila Yesu. Haleluya! Ila Yesu akapatikana mtu sahihi, akakuletea habari zake, akakwambia uzuri wake, akakwambia faida zake, akakwambia matunda yake, akakueleza namna Yesu anavyofanya, akakwambia mimi nilikuwa mlevi, mimi nilikuwa mvuta sigara, mimi. Mwache Yesu. Haleluya! Mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu. Nikaangalia kipengele kingine kinachosema kwenye maisha tunayoishi hapa, watu wengi tuna makocha. Wangapi wanajua mpira? Wangapi wanajua mpira? Wangapi wanajua mambo ya mpira haya, mcheza ulingoni? Wanajua maana ya mpira? Wangapi wanajua maana ya mpira? Kwamba wanapokuwa wanang'ang'ana, gongo, wanapigana mbele kama wanavunjana miguu, wanajua nini, maana yake mnaielewa kwenye ule mchezo? Wao mnaelewa maana yake ule mchezo ule, yaani ule mpira ulingoni mnaelewa maana yake? Wangapi naelewa? Nyosha tu mkono. Kwamba wanavyokuwa wanacheza hivi, ni mna akifunga unashangilia. Unaelewa maana yake inavyochezwa? Unashangilia, lakini huwezi kuelewa maana yake. Ule mchezo ukiangalia ni maisha halisi ya mwanadamu. Ukikaa ukafikiria ni maisha halisi ya mwanadamu. Yaani mwanadamu anapokuwa katika dunia hii yuko kwenye ulingo, anakuwa katika dunia hii yuko kwenye uwanja anacheza mpira. Ndio maana mwanadamu ukishika mpira wako ambao ni mafanikio yako, ambao ni biashara yako, ambayo ni ndoa yako, ambayo ni mambo mbalimbali, ukianza kucheza ule mpira unatokea anakuambia wewe toka kwenye mpira, toka hapo, toka hapo, anakuja kung'ang'ana biashara yako iharibike, anakung'ang'ana kaa vibaya, unanyang'anywa mpira, unarudi kuwa maskini, mwingine anaenda kuwa tajiri. Ndio maana ya mchezo unachezwa. Ukikaa vizuri kwenye mpira, unang'ang'ana, unafanya vizuri. Ndio mchezo, maisha mpira ni maisha halisi ya mwanadamu. Unapokuwa umekamata riziki, umekamata mpira, hauwezi ukamata mpira wa jamaa wakakuangalia, unakamata mpira unafanya wewe, sio unafanyaga hivi, mimi sio mpenzi wa mpira, lakini nitaigiza tu kulingana na namna unacheza, unafanya, unapita, unapita, wamekuangalia kama kafunge. Haija, labda umepigwa zezeta, watu wamepigwa uzezeta, lakini ukikamata mpira wa namba ngapi? Sio unajua namba wenyewe ngapi ngapi, anakwambia huyu hapo na hiyo, zuieni huyo, zuieni, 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 wanang'ang'ana na wewe, kung'ang'ana, wakunyang'anya tu mpira, wakunyang'anya mpira unakuwa empty. Ukikamata maisha, ukiwa na maisha unakuwa uko kwenye mchezo, yakipotea umenyang'anywa mpira.
Sema, piga Yesu makofi na vigelegele kama watu wananielewa. Ukiwa kwenye mchezo, maadui ni wengi, wanaweza kushauri vizuri, maadui ni wengi wa kushauri vibaya. Ndio maana mchezaji, nikajiuliza hapa kitu kimoja. Unajua mtumishi wa Mungu alinigusia kimoja kwa habari ya mchezo, akasema kipindi cha wanafunzi maandiko, akanipa kitu kimoja, nikasema ndio maana mchezaji lazima awe na kocha, maanake kocha anamsaidia kukuza kiwango chake cha mpira. Sio wanaita kocha, kuna wengine sio na nani, wanamsaidia kuimarisha kiwango chake. Kama kocha akiamua, anaweza kaua kipaji chako, akiamua akakausha na kuua, unakufa kiroho. Ndio maana wachungaji kwenye maisha yetu ni makocha wa kiroho chako. Mchungaji wako ni kocha wa kukwambia pita hivi, cheza hivi mwanangu, pita hapo, usipite pale, piga hivi, piga kulia, piga nyuma, njoo kwenye maombi, njoo kwenye mkesha. Anakuchezesha kwenye ulingo wa mpira, ukikosea umeenda nje ya muda, unapoteza. Anakuingiza ulingoni mara mbili na kufuta usajili. Ndio maana ukiweka mzee wa kanisa kwa shemasi, ukifanya ya kwako, tunakwambia fanya hivi, ukakataa, tunakutenga miezi 6, kalale salama mpaka akili itakapokuwa imekaa vizuri. Akili kirudi, rudi kwenye ulingo, tunakukaa bench, anza mafunzo upya. Ukimaliza rudi kwenye ulingo, tunakuangalia tena, ukiendelea kuyaboronga bench. Kwa sababu gani? Mchungaji ni mshauri. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, yuko Yesu ambaye ndiye amebeba hatima yetu. Yuko Yesu leo ndiye mshauri wa maisha yetu. Yuko Yesu leo amegawa vipaji kwa wachungaji, amegawa vipaji kwa wainjilisti kuifundisha kweli yake. Utakapokubaliana nao, mambo yako yatakaa sawia. Soma haraka haraka tukamshukuru Mungu. Na imani imenielewa. Haujaelewa, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Hiyo 15:13. Yohana 15:13 mpaka 14.
Yohana sura ya 15.
Ehe.
13 anasema,
Anawaambiaje?
Hakuna aliye na upendo mwingine mwingi kuliko huu.
Yesu anajivunia kwa wanafunzi wake aliyekaa nao mezani, akila nao mara kwa mara, akiwafundisha habari ya uzuri wa mbinguni, akiwafundisha faida.